Singida. Jimbo la Singida Kaskazini linazidi kupata miradi mbalimbali ya maendeleo kila itwapo leo, kwani Wanasingida Kaskazini kwa ujumla wake wanazidi kushuhudia kasi kubwa ya maendeleo tangu Mheshimiwa Ramadhani Ighondo ambaye ndiye mbunge wa jimbo hilo aingie madarakani mwaka 2020. Ni takriban miaka miwili sasa ambapo yale yote aliyoyaahidi wakati wa kampeni zake sasa anayatimiza kwa vitendo ndani na nje ya jimbo hilo. Mbunge huyo aliahidi kuhakikisha anatatua kero ya maji, umeme, miundombinu ya barabara, sekta ya afya na hata elimu pia. Hayo yote yanafanyika kwa kiwango kikubwa, kwani mbunge huyu amekuwa akichukua changamoto za wananchi wa jimbo lake na kuzisemea serikalini, na serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto hizo kupitia kwa mbunge huyo. Leo Januari 7 mwaka 2023, tayari wananchi wanazidi kufurahia matunda ya serikali yao, ambapo zoezi la kuchimba visima 6 jimboni hapo likitekelezwa kwa weledi mkubwa. Wananchi wa kata ya Kijota wakiongozwa na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Mohamed Hilinti wameshukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ramadhani Ighondo kwa utatuzi wa changamoto ya maji katika kata hiyo, ambapo visima viwili vinachimbwa vyenye urefu wa mita 150. Diwani wa kata hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina yangu naitwa Mohamed Hilinti, diwani wa kata ya Kijota. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu, wakishirikiana na mbunge pamoja na mimi kutuletea kisima hiki, kutuletea mtambo wa kuchimba kisima cha maji mengi. Kwa kweli naishukuru sana serikali kwa usikivu wao. Kata ya Kijota tulikuwa tuna kilio kikubwa cha uhaba wa maji, hasa vijiji viwili Mitonto na Ikiu. Lakini kupitia serikali yetu imetuletea mtambo wa kuchimba kisima kirefu ili wananchi wetu wapate huduma ya maji. Naishukuru sana serikali na pia naendelea kumshukuru sana mbunge wetu na naendelea kumpongeza, aendelee kuchapa kazi, tuendelee kushirikiana ili wananchi wetu wapate huduma. Kwa kweli hili ni jambo la ajabu na namshukuru sana Mungu kipekee. Tumepata bahati ya kipekee. Miongoni mwa kata zilizopata bahati ya kipekee ni pamoja na Kijota. Tumepata visima viwili kwa mara moja. Ni jambo la kumshukuru sana rais wetu na aendelee kutukumbuka wakati wowote, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Ninafurahi sana sasa wananchi wa akina mama, hasa akina mama wanaenda kutua ndoo kichwani, kwa sababu kitakapokamilika kisima hiki kitakuwa na maji mengi na watachota kwa muda wote, tofauti na zamani walikuwa wanachota kwenye madimbwi na yale madimbwi yanafika mahala yanakauka, wanadunduliza maji. Akina mama wakitoka asubuhi alfajiri wanarudi jioni, ilikuwa inaleta shida. Hata hao watoto wadogo walikuwa wanashindwa kupata huduma za chakula na huduma zingine za kunyonya maziwa ya mama, kwa sababu mama muda mwingi alikuwa anakaa kwenye madimbwi kusubiri kuchota maji. Lakini kwa leo kupitia mradi huu utakapokamilika, akina mama hawatakuwa na foleni ya kukaa kwenye madimbwi tena, kwa sababu serikali yetu ni sikivu na imeendelea kutuletea maendeleo, na tunahitaji tuendelee kupata huduma nyingi. Lingana na vijiji hivi ni vikubwa mno. Mitonto na Ikiu ni vijiji vikubwa. Tumepata visima viwili, Mitonto kimoja na Ikiu kimoja, lakini tunaendelea kuiomba serikali yetu iendelee kutuongezea visima ili wananchi wengine pia vitongoji vya mbali waendelee kupata huduma hii ya maji. Kwa kweli inaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetufanyia mambo makubwa ya kimaendeleo. Kata ya Kijota ilikuwa ni kata ambayo ilikuwa iko kama kisiwani, ilikuwa haina miundombinu, lakini sasa hivi tumeifungua kata ya Kijota, miundombinu ipo, barabara zipo, zinapitika, na tunaendelea kujenga na madaraja mengine sehemu ambayo ni korofi. Na pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa tuna shida ya nishati. Leo Mitonto na Ikiu umeme unawaka, Nduu Kijota umeme unawaka. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali hii ya Mama Samia wakishirikiana na mbunge wetu wameendelea kutupa pesa nyingi sana. Tunashukuru sana serikali kwa kutupatia pesa nyingi mwaka jana za kujenga shule ya Mikiu. Tumepata milioni 100 mwaka jana.
Tumejenga madarasa matano pamoja na madawati. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia pamoja na mbunge wetu Ramadhani Ighondo kwa ushirikiano mzuri wameendelea kutusaidia na kutuletea maendeleo ndani ya kata ya Kijota. Kwa kweli sasa wana kata ya Kijota tunayo furaha ya kujivunia kweli kata ya Kijota sasa naye iko miongoni mwa kata ndani ya jimbo la Singida Kaskazini. Nimezunguka ndani ya kata yangu na kubaini changamoto zilizopo ikiwepo shida ya maji, shida ya umeme, shida ya uhaba wa madarasa. Nikamweleza mbunge wetu wa jimbo la Singida Kaskazini ndugu yangu Ighondo. Ighondo naye pia ni msikivu. Haya yote niliyompa changamoto akazipeleka serikali kuu, na serikali kuu ikatusikiliza inayoongozwa na Mama Samia, tukapata hii miradi. Leo tuna mradi huu wa kuchimba visima viwili Mitonto na Ikiu. Kisima hiki kitakuwa na mita 150, itakuwa miongoni mwa visima vitakavyokuwepo ndani ya jimbo la Singida Kaskazini ambaye ni virefu. Na pia tumebahatika kujenga yale madarasa matano pamoja na madawati, na pia tumebahatika kupata umeme, na pia tumebahatika kutengeneza kile kisima cha Kijota, kukitoa katika mashine ya dizeli na kukipeleka umeme pamoja na sola. Sasa Kijota na Nduu wanaendelea kupata maji ya bomba. Kwa kweli ushirikiano tulionao ni mkubwa, na nitoe wito, niombe wananchi wenzangu tuendelee kushirikiana na tuendelee kubaini changamoto zilizopo na tutaendelea kuzitatua, mimi kama diwani nikishirikiana na mbunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu.